Bwana, unapozungumzia vilabu ambavyo huwa vinatoa wachezaji bora sana hapa barani Afrika, basi huwezi acha kuizungumzia klabu ya ASEC Mimosas kutokea kule nchini Ivory Coast. Na hilo bana limedhihirika mara baada pia ya kuona baadhi ya wachezaji ambao wamekuja hapa nchini Tanzania wakitokea kule kunako klabu ya ASEC Mimosas. Na baadhi ya wachezaji hao bana nitaenda kukutajia ambao ni Pacome ambaye anaichezea klabu ya Young Africans. Wote kabisa tunajua uwezo wake, lakini pia kipaji ambacho amekuwa nacho. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ametokea ASEC Mimosas akaja hapa Tanzania, huyu si mwingine ni Stephane Aziz Ki pamoja na Yao Yao Kouassi Attohoula. Na mchezaji mwingine ambaye pia wekundu wa Msimbazi Simba walimsajili ni Aubin Kramo Kwame, ambaye pia naye alikuwa ni bonge moja la mchezaji, lakini kutokana na majeraha basi mchezaji huyo akashindwa kuonesha ule uwezo ambao alikuwa nao. Lakini kwa nini nimeanza kukuambia hivyo bana, ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanahusishwa na mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya ASEC Mimosas, na ni mchezaji ambaye anacheza eneo la ushambuliaji kwa maana ya eneo la namba 9 ambalo ni eneo ambalo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba limeonekana kama vile halina makali, kwa maana mara baada ya kuweza kumsajili Christian Leonel Ateba Mbida, mchezaji huyo ni kama vile ameshindwa kuwa na mwendelezo mzuri ama ile consistency ya kuendelea kupachika mabao. Na nipo na taarifa ambazo zinahusiana na huyo mchezaji wa ASEC Mimosas ambaye anahusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kunako dirisha kubwa la usajili, na tayari wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kuanza mazungumzo na mchezaji huyo. No full details kuhusiana na mchezaji huyo, lakini cha msingi kwa ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ambao yapo upande wako wa kulia, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo, na ni dhahiri shairi utakuwa unapata zile taarifa zote za kimichezo kwa wakati na muda ulio sahihi. Kama nilivyokuambia ni kwamba mchezaji ambaye anakipiga kunako klabu ya ASEC Mimosas, hapa tunamzungumzia Ecua Ange, kijana mwenye umri wa miaka 23, Ecua Ange Celestini, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vyema sana kunako klabu ya ASEC Mimosas. Lakini mchezaji huyu bana kunako klabu hiyo yupo kwa mkopo akitokea Zomani FC ya hapo hapo nchini Ivory Coast. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye ana kiwango bora kweli kweli na amekuwa tegemeo sana kwenye eneo la mbele, hasa kwenye suala la upachikaji wa mabao kunako klabu hiyo ya ASEC Mimosas. Na ni kwamba scout wa wekundu wa Msimbazi Simba tayari alikwisha kupendekeza jina la mchezaji huyo na wamekwisha tayari kumfuatilia. Kwa hiyo huenda basi mchezaji huyo kama mazungumzo yataenda sawa, basi huenda mchezaji huyo akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kunako dirisha kubwa. Na hii ni mara baada pia kama nilivyokuambia eneo la wekundu wa Msimbazi Simba limeonekana kama vile ndio eneo ambalo lipo butu kweli kweli. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha wao mkuu hapa tunamzungumzia Fadlu David, wanapambana kuangalia aina ya wachezaji ambao watakuja kuonesha kiwango kikubwa sana kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuendelea kufanya vyema kunako michuano ya CAF kwa maana ya CAF Champions League. Na kama tunavyojua ni kwamba kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu David naye anahusishwa sana kwenye masuala ya usajili. Kwa hiyo wachezaji ambao watasajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba kunako dirisha kubwa, basi moja kwa moja pia kocha endapo ataridhishwa na viwango vyao, Ndiyo kocha mwenyewe ataamua kwamba je, huyu mchezaji aje au la, kwa sababu wamempa jukumu la kuhakikisha kwamba basi anakinoa kikosi hicho na kufanya wawe na timu ambayo itarejesha makali na kuipambania nafasi yao kunako michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo hizo ndo taarifa bana zinazohusiana na mchezaji huyu ambaye anakipiga kunako klabu ya pale nchini Ivory Coast, na huyu si mwingine ni Ecua Ange Celestini, kijana mwenye umri wa miaka 23. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media, lakini kama kawaida, kama nilivyokuambia, kama bado hujapata nafasi ya kuweza kujiunga nasi kwa kusubscribe, bado na nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, upande wako wa kulia kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza tu moja kwa moja, utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo na utakuwa unapata zile taarifa za kimichezo kwa uzuri zaidi. Mpaka kufikia hapo bana, mimi sina la ziada. Endelea kuifuatilia Mlacha Media, uwe na wakati mwema.